Semi neno hata siku moja. Haya majitu mengine mengi yao yametumwa humu, lakini pamoja kwamba mmetumwa, sisi hatutaacha kuongea. Kuongea ni haki yetu na kuisemea Tanganyika ni haki yetu, ni nchi yetu, ndio tulikozaliwa. Tutaongea kwa lugha zozote zile ambazo tunaweza kusema. Ninyi hamtatuzuia. Mko hapa mna rekodi, si mnafanyaje? Mfanyeni mnapofanya, lakini sisi tutaongea kwa sababu Tanganyika sio mali ya Samia, Tanganyika sio mali ya ma-CCM, kwa sababu tumegundua kwanza, tumegundua kila kiongozi yeyote wa CCM akishaingia anakuja na sura yake na namna yake na uongozi wake, uongozi ambao haufuati katiba, haufuati sheria, ni uongozi wa matamko tu. Nchi yetu haiongozwi kwa matamko. Nchi yetu inaongozwa kwa katiba na sheria. Ninyi hata katiba ile mliotunga wenyewe, mi sema ni wenyewe, hamuifuati, eh? Sheria ambayo bunge asilimia kubwa miaka yetu ni kwanza ni Chama cha Mapinduzi. Wengine si wamekuja tu juzi ya 2015 wakati wa Lowassa. Sasa siku zote ninyi ndio mnaopitisha sheria. Mahakama labda ina tafsiri, labda inawasaidia, lakini mahakama yenyewe imeweka mfukoni. Mahakama inafanya kulingana na matakwa zenu. Sisi tumechoka, sisi tumechoka, hakuna cha kuridhiana. Tumemsikiliza Heche akiongea kuhusu haya haya mambo ya na akaongelea hasa kuhusu Polepole kwamba Polepole wa Magufuli ni tofauti na Polepole aliyetekwa. Polepole wa Magufuli asingesikiliza chochote kutoka kwa vyama vya upinzani au kwa wananchi. Yeye alikuwa Bennett na Magufuli, lakini hata huyo Polepole mmemteka, mmempoteza. Sasa ninyi mnaposema tunataka kuridhiana, mnaridhiana na nani? Sisi tunachotaka, acheni propaganda zenu, uongo wenu, kuvuja hela za nchi. Hela sio mali ya Samia, fedha sio mali ya CCM, fedha ni mali ya wananchi wa Tanganyika wote. Ofisi na taasisi za serikali ziko pale kwa ajili ya wananchi wote wa Tanganyika, sio kwa ajili ya ma-CCM. Mna mmezoea kudanganya, mmedanganya mara zote, lakini safari hii Tundu Lissu atakaa jela na atatoka. Tundu atatoka kwa eti Samia anasema tu, au sisi tunaenda kumuomba Samia, au kama Thelathini anavyoongea eti kwa huruma tu. Mmeingiza kwa sheria zenu ovu, na atatoka kwa kufuata sheria. Lissu atatoka kwa mlango wa nyuma kama ambavyo Mbowe alifanya, halafu anaenda kuridhiana na mama huyu muhuni. Lissu alishakataa gunia la pesa iliyopelekwa nyumbani kwake na Abduli na Wenje, alishakataa, na tunajua hata humu ndani Samia alishajaribu kumhonga mara ngapi. Juzi tumesikia anataka kumpatia Heche bilioni 5, amekataa. Kila mtu amekataa pesa zenu. Sisi tunachotaka ni sheria. Tunataka Samia aondoke, ma CCM yote wote watoke, ndio kitu tunachotaka sisi. Acheni kuhongwahonga watu, hakuna anayetaka pesa zenu hizo. Tumechoka kutuulia watu wetu, kututeka, kutufira.
Kila kitu hamjali. Sasa hivi sasa mnachuana na dunia nzima, mashirika makubwa ya kimataifa ambayo yanatetea haki za watu na kwa hiyo sasa tunaangalia mtafanyaje. Taka msitake, ma CCM mtaondoka tu. Safari hii hakuna kitu chochote yani hakuna wa kuhongwa. Wa kuhongwa ni hao walioenda Chauma huko na huyu Baradhuli huyu, mwamba feki ambaye bado anajimwamba fai, lakini amejiondolea tu heshima zake mbele ya Watanganyika. Boy amejiondolea heshima zake. Haya yale yaliyo katika kaida yamejiondolea maheshima yao. Yale ma COVID-19 yote yamejiondolea maheshima yao. Saa hizi wengine wanajaribu kurudi rudi, lakini wanarudi kwa mama, ni mamluki tu au kina Halima Mdee, mamluki tu. Mtakuja, mtapokelewa, lakini mjue Chadema ina misingi yake na misingi ya Chadema yani kama ni mti umejikita chini kabisa, mizizi yake iko ndani. Chadema haiyumbi. Mtaleta tu mtafaruku, mtafanya hivi, mtachafua chafua, lakini mtajichokea wenyewe. Wananchi wamewajua Chadema, yani hiki chama kiko kwenye mioyo ya watu na Watanganyika wote wanakipenda. Sasa nyewe mtafanyaje? Mlishavuruga, mmevuruga kote, nyewe hakuna sehemu mnakubalika. Yaani ni kama vile mtu umeenda kwa wake wenzako, umegombana na mama mkwe na baba mke, na sasa wewe hata kama una mke kule watu hakuelewi. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko pazuri sana, tuko pazuri. Lazima tupite kwenye tanuru ya moto kama ambavyo Lissu alivyosema wakati amechaguliwa, akasema wakati tunaingia kwenye wakati mgumu kuliko wakati wote ule. Ndio haya. Kwa hiyo ndugu zangu, niwatie moyo, tuko mahali pazuri, hakuna cha maridhiano kwa namna yoyote ile, na hii nchi sharudi, yani itarudi miaka 60 nyuma, na itarudishwa na Chama cha Mapinduzi na viongozi wake, hasa huyu muhuni, huyu mama feki huyu na Kikwete wake. Hawa ndio wanaiua nchi yetu, na hawa matajiri ambaye yamekuwa kama funza, yamejiingiza ndani ya CCM kama funza wale wanaingia kwenye miguu ya watu. Kwa hiyo yani wako embedded ndani ya nyama. Kwa hiyo ili nchi yetu iwe huru, lazima ili tupate hii nchi iliyo bora, lazima tukubaliane na ugumu huu wa maisha tunaopitia. Wananchi mtapitia pagumu. Chadema ijizatiti, wawe imara, kina Heche hao wawe imara. Ehe, watamchafua chafua, oh, anakula hela, oh, anafanya nini? Haya yote ni mapropaganda ili watu waje kuichukia Chadema au wamchukie Heche. Yaani wanataka kugawa, wanagawa wanachadema, wajitokeze vikundi, kikundi fulani ili kugawa watu ili Chadema iporomoke. Ndugu zangu wanachadema na Watanganyika, mwaelewe hao wote. Mtu yeyote anayekuja na sura ya kwamba eti oh, nani anakula hela huyu Heche sui Mjinka sui nani, hao wote wanataka kuvuruga tu chama. Isingelikuwa rahisi, kwani tunapochanga tunachangia kwa sababu gani? Tunachanga ili chama kiendeshwe. Kwani magari wanayoendesha hawa kina nani, kina Mnyika na nani wanapoenda kwenye mikutano, kwani hamjui kwamba mikutano inahitaji hela? Alipoenda Newala huku si wapi na huku na huku, si bado wanaendesha magari? Hata angeenda kwa miguu bado atakula atalala.
Lakini hawaendi kwa miguu, mnajua kabisa, hata angeenda na kwa ndege bado ni hela. Kwa hiyo mnataka Heche ana business gani ya yeye kuzunguka kote huko na hawa watumishi wengine bila hela ya chama, bila hii hela ya tone tone? Kwa hiyo msimhukumu na kumchafua Heche eti anatumia hela. Hela tunaichanga ili aitumie, mwelewe hivyo. Tunachanga hela ili kina Heche na kina Mnyika na wengine ili waweze kumudu haya mambo, na hii kama ni mikutano hiyo inahitaji gharama. Kwa hiyo acheni mambo ya kuchafua watu na kutumika watu, mnatumika kama huyu nani, si huyu anasema sijui kuna huyu Maipopo sijui nani huyu mpumbavu kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuko mahali pazuri. Commonwealth inapowabana na kuwapa muda ni haki, ni kwa sababu cha CCM, ma CCM yanatakiwa yapewe muda maalum, hata itafika hata Congress hapa na Senate wataanza zoezi hilo, litaendelea. Ndugu zangu tulioko online, tuendelee kupiga kelele. Hii kelele yetu inasaidia, maana hata dunia inakazana kwa sababu sisi wenyewe hatujakata tamaa. Sisi tukikaa kimya, hata wengine watakaa kimya. Tusikubali tunyamazishwe na wahuni. Lazima tupambane na wahuni kwa kuongea kila siku hivi hivi tunavyoongea hadi kieleweke, hadi kieleweke. Tumeshasema maneno yanaumba, kwa hiyo tuendelee kusema na yataumbika kweli. Hata Biblia inasema hapo mwanzo kulikuwa na mwanzo na neno, neno likabaki, mnajua. Sasa mambo ndio hivyo, tuko pazuri, tuendelee na tusikubali propaganda za uongo ambazo zinapandikizwa na wana CCM. Yaani hawa wengine wanaorudi wanakuja na maneno kama kina Selasini, hawa wanatumika, hawa wamerudishwa na system kwa mkakati. Tena unaongeaje? Anasema sio msemaji wa chama. Wewe kama sio msemaji wa chama uliendaje mpaka kwenye vyombo vya media huko ili urekodiwe, alafu unakuja kuongea, alafu inakuwa posted kwenye Sauti wa Tanzania, eh? Unakubalije wewe sio msemaji wa chama anamchumbia nani sasa? Selasini amekuja ameenda kwenye vyombo vya nani vya media kwa recorded na kwa posted, ili iweje? Ili iweje? Mjiulize, ili iweje? Eti anamuonea Tundu Lissu nateseka gerezani. Sisi tunajua anateseka, si mateso ndio waliowatengeneza hao ma CCM, lakini hatutaki Lissu atoke kienyeji. Tunataka Lissu atoke kwa utaratibu wa sheria na dunia itambue hivyo, na ushindi wake apewe, na anastahili kulipwa alipwe, kwa sababu mpotezewa muda wake na ameteswa bila sababu. Hatutaki Lissu atoke mlango wa nyuma, hatutaki Lissu atoke kwa masharti ya Samia. No, Lissu anatakiwa atoke kama mtu huru na anaendelea na siasa zake, sio kwamba anatoka kwa huruma za huyu shetani huyu. Ndugu zangu, sina cha zaidi sana kuongea, lakini tubaki na misimamo, tupambane na hao wahuni, tuhakikishe CCM inaanguka, CCM inatoka madarakani, na viongozi hawa waliowekeza ndani ya Chama cha Mapinduzi. Maana Chama cha Mapinduzi ina watu matajiri kama kina Rostam Aziz ambao wanatumia kama vile wanatumia hela za chama kufanya mambo fulani fulani, kuitia CCM nguvu, kama yule aliyechangia wakati ule wa chaguzi feki, kachanga hela za kutosha. Ina maana ni hela ya chama, na yeye anafanya na biashara na hao watu. Mtu wa kawaida huwezi kutoa bilioni hata milioni 100 kuitoa ni ngumu. Eti mtu anatoa mpaka bilioni ngapi? Sio bilioni moja. I say.
Sio hela zake, ni uhuni. Kwa hiyo hii uhuni ambao umetengenezewa system, maana matajiri walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi wale, yani chama inaendesha kisystematic. Kuna wahuni ambao siku zote hela hazikatiki, na huu uhuni huo ulianzia sana sana wakati wa Kikwete. Kikwete ni mtu mbaya sana. Kikwete ndiye aliyeua nchi yetu. Kikwete amekusudia kuingia kwenye urais miaka mingi sana, miaka mingi sana tangu ametoka chuo kikuu jeshini huko, alafu anakimbia tu kwenye chama. Kwa hiyo amejisatiti miaka yote. Lengo la Kikwete ilikuwa ni kuingia tu Ikulu, na mtu anayekimbilia Ikulu amenuia akiwa mdogo, sio mtu mzuri. Uongozi saa zingine unaotewa tu, kama kina Magufuli waliotea tu, lakini Kikwete alinuia akiwa kijana mdogo, lakini hakuwa na nia nzuri kuisaidia Tanzania. Nia yake ni kuingia Ikulu ili aibe, na ndivyo alivyofanya na auwe watu, ndivyo anavyofanya mpaka sasa hivi. Mauaji haya yote yanakuwa monitor na Kikwete. Ndugu zangu, tusimkubali huyu baba, ni mbaya sana. Msimuone anacheka na kutabasamu. Kikwete ni ovu, ni shetani, ni jambazi. Ndio maana mtu akamtesa tena Babu Seya, ni muhuni huyo. Msikubaliane na huyu muhuni huyu. Huyu baba ni muuaji. Jamani, labda nimalize tu, wengine waendelee. Mtu mkubwa, wacha mimi niache bwana, wengine waendelee, ila mjue muuaji na mtesi wa nchi yetu ni Kikwete Jakaya Mrisho. Huyu ni mtesi namba moja, ndio alimpa huyu mama silaha zote. Kwani Samia alikuwa anajulikana? Samia alikuja kujulikana kwanza, aliyempachika kuwa msaidizi Samuel Sitta ni mkono wa Kikwete. Makonda alivyosema kwamba huyu mama anastahili kuwa makamu wa rais, mkono wa Kikwete uko pale. Makonda alivyompiga ngumi Jaji Joseph Sinde Warioba wakati wa nani kuzindua rasmi katiba mpya, mkono wa Kikwete ulikuwepo. Kwa nini Makonda anapiga yule baba, lakini Makonda hakuchukuliwa hatua? Baadaye Makonda anapewa vyeo mpaka leo hii ni waziri. Inakuwaje? Kuna mkono wa Kikwete, yeah. Na mi niwaambie kitu kingine, Makonda muhuni akasema hapa hapa natumia Samia aliko anajifanya yeye ndio nani, tunamfahamu Kikwete, nani asimjua Kikwete? Kwa hiyo kama alimburuza Samia akampenyea, naye muuni huyu Makonda naye kapenya hapo hapo kwenye hilo tundu si, ehe. Na mama akaona yes, hapa kigoli hicho, kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo wote kinaliwa ovyo tu kama embe dodo, kila aina ya ndege naenda kudonoa. Muuni huyo mama, embe dodo tu. Embe dodo naliwa na kila aina tu la ndege ambaye ana mdomo wa kudonoa, anaenda kudonoa donoa donoa donoa. Haya, donoeni wote, wajinga, washenzi wakubwa sana. Kwa hiyo nchi uongozi unapewa hata kwa njia ya ufuska na umalaya, ndio viongozi wetu. Hata kama mtu hujaenda shule, unapitia kinamna namna tu hivi basi. Hii sio nchi, nchi haiendeshwi namna hiyo. Huu ni uhuni, ni ubaradhuli ulio, yani ubadhirifu wa hela za umma na umalaya na ushenzi kabisa, uchafu, uzinifu, uzinifu mpaka unaenda ndani ya Ikulu. Hii ni nchi gani hiyo? Wakati mnasema Ikulu ni mahali patakatifu eh. Nchi inaendeshwa kwa uzinifu na ujambazi na uwizi, kila namna ya uchafu. Ndugu zangu, ndio nchi yetu hiyo, lakini tuwakatae hao wahuni makatela hao wa CCM, tuwakatae watoke kabisa. Tunataka mtu anaikaa kwenye Ikulu yetu ni mtu mwadilifu, mwenye heshima, anajua Ikulu ni nini maana yake? Nini maana ya wananchi anawaongoza? Wananchi ndo yani wananchi ndo wa mwisho, wananchi ndo ultimatum. Kiongozi yeyote sio kiongozi bila wananchi. Unakuwa kiongozi wa wananchi, sio kiongozi wa wanyama. Wanyama hawana viongozi, wanyama wanajiongoza tu wenyewe porini. Sisi wananchi au viongozi wa serikali tunaweka utaratibu wa wanyama, hata kwenye Biblia iko hivyo. Lakini sisi sasa hivi hata wanyama wa porini ni nafuu kuliko sisi, tunauana vibaya hivyo. Serikali inaua, serikali ulishasikia inaua watu. Ni serikali gani hiyo? Ni serikali ya Idi Amini tu, mtu ambaye hana akili, mwehu ndio anayeua watu wake. Lakini msomi mwelewa hakuhusu wananchi, hagombani na wananchi. Unateka wananchi wa nchi yako wewe mwenyewe, rais unateka watu, rais una ofisi ya rais, usalama wa taifa uko chini ya ofisi ya rais. Unatekaje watu? Unawekeje sheria ya kinga ya usalama wa taifa? Wanaweza kufanya chochote halafu asifanyiwe kitu. Hiyo sheria ilipitishwa juzi juzi tu na Tulia Ackson bungeni chini ya Samia Suluhu Hassan. Huu ni uhuni. Ndugu zangu, tuwakatae wahuni wote hawa, hawa ni wahuni tu. Mtu mkubwa, mimi nikurudishie Mike, watu wengine waendelee. Findex yuko pale, Binamungu yuko pale, labda na wengine wapande. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kwaherini.